ROHO ikaayo bila kazi ni karakana ya shetani. Roho ikaayo bila kazi ni karakana ya shetani. Biblia inasema kwamba Mungu hamjaribu mtu, mtu hujaribiwa na tamaa zake mwenyewe, huku akivutwa na kudanganywa na kupotezwa. Watu wengi wamevutwa na adui, wamedanganywa na adui, wamepotezwa kutokana na uhitaji wao, kutokana na mahitaji yao walionayo, kutokana na tamaa zao walizonazo. Mtu anakuwa na tamaa ya fedha, kisha kuwa na tamaa ya fedha, shetani anapitia kwenye huo mlango wa tamaa yako ulionayo ya fedha kukujaribu. Ukiwa na tamaa ya uzinzi ya wanawake, Mungu anapitia pale pale kukujaribu, kwa sababu changamoto yako iko kwa wanawake. Na ndio maana tunaona watu wengi wamekuwa wazinzi, wanatafuta fedha kwa bidii sana, wanapiga noti kupitia miili yao, wanajiuza, wanatoa miili yao kwa adui, adui anawatumikisha ili wapate fedha. Lakini sijawahi kuona bibi kizee ameenda kujiuza, sijawahi kuona mzee ameenda kujiuza. Wanaojiuza ni vijana, na shetani hapendi mtu ambaye ni mzee. Ukishakosa nguvu, shetani anakuacha, lakini shetani anatafuta watu wenye nguvu. Mungu ndio maana hata Mungu naye pia anatafuta watu wenye nguvu. Na Biblia inasema kwamba mkumbuke Muumba wako siku za ujana wako, kabla ya siku hizo mbaya, wala hajakaribia miaka utakaposema mimi sina furaha katika hiyo, kabla ya jua na mwezi na nyota kutiwa giza, kabla ya kurudi mawingu baada ya mvua. Kwa hiyo ni wakati wa kumkumbuka Muumba wako wakati bado ukingali una nguvu. Ndugu yangu nakwambia, mtu hujaribiwa na tamaa zake mwenyewe huko akivutwa na kudanganywa na kupotezwa. Ukiwa na tamaa ya fedha, kupitia kwenye hizo fedha utajaribiwa sana na utapotezwa na utaangamizwa. Ndugu yangu nakusihi, mrudie Muumba wako wakati bado ukiwa na nguvu. Nguvu zikiisha itakuwa ni changamoto. Nakusihi sana. Asante.